Oho, mbona anawaka moto kichwani? Mjomba Chumali kalambishwa dole, bado hamjasema.
Bado sana.
Mjomba Chumali kalambishwa dole, bado hamjasema.
Bado sana.
Hamjasema.
Bado sana.
Hamjasema.
Bado sana.
Ha. Mademu mnaniimbia wimbo wa udhalilishaji, maumivu moyoni. Mnajua nimekutana na masaibu gani huko? Haiwezekani mimi mjomba Nchumali mliyekuwa mnanitamani kila mtu nianze mimi, nianze mimi. Leo mnaniimbia wimbo wa udhalilishaji tena kwa sauti ya mtelezo. Bungu bungu. Usinitaje tumbo tumbo, sitaki. Sitaki unitaje. Usije ukaniambukiza moto kichwani. Sitaki, wala hatutaki kujua ni kitu gani kimekusibu. Tunajua tu umelambishwa dole. Mjomba Chumali kalambishwa dole, bado hamjasema.
Bado sana.
Bado sana. Ho. Nye mafuta nini? Mimi sijalambishwa dole wala nini. Huu moto unaowaka kichwani ni moto wa mashetani. Nilipandisha masheta ndo moto ukaanza kuwaka kichwani. Sasa na uamuru moto zima kutokana na nguvu za mjomba Nchumali. Mmeona vitu hivyo? Ni moto wangu nimeuwasha mwenyewe kichwani, si mtu kwamba kaniwasha. Acheni uboya, mimi ndio mwamba wa mamwamba. Mjomba Nchumali mwamba sio mwamba.
Wewe ni futa mdweko.
Nini?
Futa mdweko.
Futa mdweko.
Nini ya nyokwe? Futa mdweko wewe, mjomba Nchumali tumbo tumbo, furushi mviringo. Yaani sisi mabibi na mabwana na akili zetu timamu tunasubiri majibu kutoka kwa mwamba wetu mjomba Nchumali, katili wa makatili, halafu unakuja na moto kichwani. Ulituambia nini? Ulituambia kwamba utakuja na Zumbe akiwa kwenye hali ya kondoo, tumtoe kafara. Yuko wapi sasa? Hata mimi leo nakushusha vyeo mjomba Nchumali. Katika siku ambazo nimekuona togwa ni leo. Haiwezekani utuahidi vizuri kabisa kuja hapa na Zumbe akiwa katika hali ya kondoo, halafu unakuja na moto kichwani. Uko wapi wanaume wako? Haya, tudanganye.
Hapana, mimi siwezi kuwadanganya. Naanzaje kuwadanganya? Uongo mtupu. Ni hivi bwana, mimi niwaambie tu ukweli. Zumbe hana shida. Zumbe hana shida kabisa. Tena ndio maana sikutaka kumbadilisha kuwa kondoo na kumleta huku. Ni mtu safi. Nimemkuta anafanya matambiko ya kuifanya ngome iimarike chini ya mjomba Nchumali mwamba.
Manyuzi, liangalieni hili fuko linavyotudanganya. Tena linatudanganya bila aibu. Acha uongo we babu. Sisi kwa macho yetu na Shemtoi tumeshuhudia na kusikia kwa masikio yetu. Zumbe kakalia kiti na akasema kwamba kwa sauti ya kibabe hakuna mtu yeyote atakayeweza kumtoa. Sasa hayo ndo matambiko? Na kuuliza, hayo ndo matambiko ya kuimarisha ngome? Msengerema wewe, umedinywa.
Oh. Hebu punguza ukali wa maneno we bibi, nitakufunga choo. Mimi nishawambia Zumbe hana shida yoyote. Nyie ndo hamkumuelewa, anafanya matambiko kwenye ngome. Mimi ndio mwamba wa miamba, hakuna wa kunigusa. Mjomba Nchumali katili, ndiyo maana kikili kikili.
Futa mdweko.
Mnasemaje nyie wajalana? Yaani mimi futa mdweko? Hizo ni dharau sasa. Sio dharau, hiyo ndio imekupendeza mjomba Nchumali. Muongo mkubwa huyu mjomba Nchumali anatudanganya. Alichokipata huko kwa Zumbe hawezi kukisema hapa. Ndio maana tunasema kikili kikili, futa mdweko. Sio mjomba Nchumali tena, futa mdweko.
Kweli hili ni futa mdweko. Hata mimi naona. Yaani ni bora sasa angekuwa mkweli. Amenusishwa kwa hapa huko, badala ya kuja kutuambia ni kitu gani kinaendelea, linaendelea kutudanganya. Tuambie ukweli, Kimekutokea kitu gani huko kwa Zumbe?
Ah, mjomba Nchumali mimi aibu tupu mbele za mademu, ila hakuna namna, acha tu niongee ukweli. Ukweli ni kwamba Zumbe kaninusisha kwapa. Licha ya kuninusisha kwapa, kanigonga bonge la kofi hadi moto ukawa unawaka kichwani. Ni maumivu moyoni, Zumbe kacharuka.
Nilijua tu hajakuacha salama. Pole shujaa wetu mkalia dole.
Tunamalizana hapa hapa. Hii chocho kali sana, hakuna mtu yeyote atakayeweza kukusaidia. Nataka nikuonyeshe kwamba usaliti ni sumu. Kiparangoto wewe, upara kama mganga wa mvua. Hapa leo hutoki, na adhabu yetu ile ile, na kusugua na jiwe la moto kwenye upara hadi nihakikishe kichwa kinakuwa ujiuji hicho.
Ufirauni unataka utendeke? Oya we mwanangu, unataka unigeuze chapati za kumimina? We,
Hilo swala haliwezekani. Nimeutunza miaka mingi sana huu upara wangu, hauna kovu hata moja. Leo uwekwe kovu kimwajuma mtelezo namna hiyo, haiwezekani. Hapa leo nyau nyau, hakuna mtu wa kunichoma na jiwe la moto kwenye upara, haiwezekani. Unanibishia mimi mnyanyi ndo katili? He, yani hapa mimi nimekwambia hutoki, aidha kwa kubinuka au kwa kufungwa kamba, kishundu kwa kishundu, lazima uionje joto ya jiwe. Kitundu 3 mstari wa 2 unasema, ewe kitundu kiparangoto ndevu mbili, tazama thamani ya upara wako, usikubali kijana yoyote autie kovu. Hakika kwa namna hiyo ya utiwaji wa kovu ni sawasawa na mlenda wa kigogo uliochanganywa na nyanya chungu.
Allah! Allah! Allah!
Unabwabwaja mbele yangu eh? Unadhani nitakuonea huruma? Ngoja nikulegeze kichwa kwanza na kipwato mdundo. Kula chuma hicho.
Babu Kombo, msaada wako babu.
Kila siku nilikuwa nasikia nikiitwa Babu Kombo, Babu Kombo, Babu Kombo, Babu Kombo. Leo nimeamua kuitikia wito wako. Kuna shida gani huku?
Kumbe Babu Kombo ulikuwa unanisikia. Sasa mbona ulikuwa utokei? Ulikuwa unasubiri mimi nigeuzwe nyama choma eh? Sasa huyo bwana mbele yangu anataka anikwaruze kwenye upara na jiwe la moto. Msaada wako babu.
Hapana, hawezi kukufanyia ukatili huo mbele yangu. We kijana, naomba uondoke kabla sijakukamua kijipu mnyegezo. Oya we babu, misondo na shobo ndio kitu ambacho sifagilii. Hayakuhusu, kaa mbali kabisa. Siwezi kuondoka kabla sijampamba mwali wangu.
Kaniziba masikio, naenda kusema. Eti naenda kusema, nenda kaseme. Huyu ndo Babu Kombo kiparangoto. Eti kiparangoto, kumbe hana kipara, hana kipara.
Watoto wadogo sana hawa kwangu. Anaonekana uchawi kaanza juzi huyu.
Kwa unyabumbu huu uliouonyesha advertise Babu Kombo, kweli nimeamini wewe ni zaidi ya mjomba Nchumali.
Usinifananishe na watoto wadogo. Mimi uchawi nimeanza zamani sana. Hadi kufika hapa nilipo nimekwepa mishale mingi. Mjomba Nchumali ni nani?
Tena wananichukuliaga poa, nikiita Babu Kombo wanasema achana naye bwabwa huyo. Sasa twende ukawaonyeshe unyabumbu wako. Shekiondo, vipi? Umefanikiwa kuwashikisha adabu? Mbona umerudi kinyonge namna hiyo?
Huyu jamaa naye ana wivu huyu. Hajausikia ule wimbo, nasikia inaga ushemeji tunakulaga. Nasikia inaga ushemeji tunakulaga.
Hii nyie tayari wamemsonda huyu. We Shekiondo, unaulizwa umeweza kuwasulubu maadui?
Tawile shemeji, mimi niko vizuri bila kutumia alikasusu wala mchuzi wa pweza. Yaani ni hapa tu mwendo wa ngili mkia juu.
Allah! Allah!